Na chama cha walimu nchini KNUT tawi la Trans Nzoia imepinga hatua ya serikali ya kuwatoza wafanyikazi asilimia 3 ya kugharamia hazina ya nyumba. Chama hicho kinatishia kufanya maandamano iwapo serikali itatekeleza makato bila ya wao kupata nyongeza ya mishahara. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Ni viongozi wa walimu kutoka kaunti ya Trans Nzoia wamefika hapa kutoa malalamishi yao kuhusu pendekezo la mkato ya asilimia 3 kutoka kwa mishahara yao ili kufadhili mpango wa makazi. Wanasema katika kipindi cha miaka 5 iliyopita hawajapokea nyongeza ya mishahara, wengi wao wakiwa na mikopo ya benki na kwa sasa wanapokea mishahara ya chini.
Wakati Rais Ruto alisema bottom up, walimu wengi walimpea kura kwa sababu walijua kumbe sisi wale tuko the bottom of the pyramid tunaenda kufaidika. Lakini tunaambiwa tena tunataka tukatwe hiyo mshahara tuende tuchengee mahustlers. Hustlers who are teachers again. Teachers ndio hustlers wa Kenya hii. Hakuna mahustlers wengine ambao tunazungumzia.
Very true.
Yeah.
Ziko. Si ati tunaona okay, tunaona 3% ya serikali lakini yetu si hatuna. Hiyo pesa haziko. Ukienda kwa payslip ya mwalimu hizo pesa hakuna mahali pa kutoa. Lakini kuna ile third rule ya waajiri ambayo lazima mfanyikazi apakisha third rule. Hiyo kitu hakuna. Ni kama itapuuzwa. Kwa hivyo hizo pesa haziko.
Aidha, wanaitaka serikali kuweka wazi mpango huo na kulitaka bunge la kitaifa kuahirisha utekelezaji wa ushuru unaopendekezwa katika mswada huu hadi wakati ambapo uchumi utaimarika.
It's a question of saving again. Yes. Lazima tujue kwamba tuna cooperative societies, sisi tuna save kwa cooperatives. Kila mwalimu ana mpango. Walimu wamejipanga. We don't need somebody to save money for us.
Lakini hawakusema wakati wale kwamba kura kuwa pesa za walimu ndio tutasaidia hawa ku live the life of the Kenyans. So serikali ifanye kazi yako. Sasa tumekataa mambo ya 3%. Mimi Gichuki Maina pia nilikuwa ndani ya, na hata bado niko kidogo ndani yake.
Wanasema wataunga mkono hoja ya maafisa wa kitaifa wa chama hicho kuitisha mgomo ili kuishinikiza serikali kufutilia mbali mpango huo.
Sasa hiyo 3% tumekataa na tumekataa with one voice. Tumekataa kabisa.
Hii nyumba zingine tunaambia mara nyingi hizi nyingi zitakuwa mjini. Nani anataka pengine kwenda mjini? Watu wanatoroka mjini.
Wanaitaka serikali kuwapa nyongeza ya mshahara kwanza kabla ya kuanza kutekeleza mpango huo.
At least ni wale ambao wako kwa slums. Na hiyo ni jukumu la serikali kuwa house, sio Wakenya wenzao, sio mahasla wenzao.
Haya yanajiri huku baadhi ya wakazi wakiunga mkono mpango huo wakisema kuwa utasaidia kusisimua uchumi wa taifa hili.
Kusaidia rais zile mipango ako nazo katika nchi hii. Ameongelea, naona watu wanasema hao ushuru sijui nini. Unajua Kenya, mipaka za Kenya hazipanuki. Kenya mipaka ni ile ile na watu wanaendelea kusana.
Walimu hawa wanasema kwamba shida nyingi za kiuchumi zinazowakabili huenda zikaendelea iwapo serikali itashikilia kuwakata asilimia 3 kutoka kwa mshahara wao. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.